Kwani hapa amefuata nini yeye hapa? Kilichomleta hapa nini? Kwa sababu sio moja ya familia yangu, kilichomleta hapa ni nini? Wewe umefuata nini hapa? Hivi unatafuta nini kwenye maisha yangu wewe? Haujasahau, si ndio?
Mama samahani, sio kwamba
Unanijua vizuri, masuala ya samani sitaki. Unanijua vizuri. Unachotafuta kwenye maisha yangu ni nini? Unatafuta nini kwenye familia yangu? Au nikakulaze tena ndani?
Hapana mama, sasa hivi nina tatizo kubwa hata kuliko hilo unalolizungumzia.
Sasa wewe tatizo lako mimi linanihusu nini?
Lakini mama, unapaswa kuwa na huruma. Mimi ni kama mwanao mama.
Mimi siwezi kuzaa watoto kama wewe. Yaani mimi wewe sio mtoto wangu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Mama tayari amerequestiwa na ameanza safari ya kutoka Salasala Mbezi Dar es Salaam mpaka kufika hapa Sinza kwa Lemi kwenye utawala maabara ya mahusiano. Hivyo brother pale na brother pale, naomba muingie kwenye chumba hapa. Naomba hao watupishe mara moja, mama asije akawakuta hapa kaanza kuwaka mapema. Tunahitaji kuongea kwanza na tupate utulizano na usikilizano wa nafsi. Brother, ingia pale, nitakushtua. Ukikata kwenye chumba hapo. Ingia hapa kaka. Sawa. Na nyinyi pia nawaomba muwe mtulie, yani usionyeshe kama kuna watu hapo na nini. Lengo tujue kweli mama mwisho akapaniki vitu kama hivi. Tunamsubiri mama afike kwa sababu ameshatoka kule anafika hapa.
Baba.
Mama.
Ne.
Umeshafika?
Wewe vipi? Umetoka chuo?
Nimetoka chuo, nipo hapa hapa.
Kuna nini lakini?
Hamna, ni amani tu.
Haya, mimi nimeshafika hapa kwenye geti jeusi.
Sawa, pita ndani moja kwa moja.
Haya.
Pita tu. Mnampa mamangu mtihani lakini mtu mwenye na pressure yule jamani.
Wala sio kwa nia mbaya, hata usijali. Sio kwa nia mbaya, hata usijali. Brother, naomba nikuwekee mic thamani lakini. Karibu. Karibu mama, karibu. Karibu, karibu. Salama mama, shikamoo.
Marahaba, kuna nini hapa?
Hamna shida hapa mama. Tupo tu kuna mambo tunadiscuss.
Mbona kama kamera nini?
Karibu mama.
Hamna mama. Karibu.
So, kwema.
Kwema kabisa mama, kweli. Karibu mama.
Mbona mnanitisha hivi?
Hamna mama, ni amani tu.
Sure.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo tu.
Shida nini?
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo, habari za leo?
Nzuri. Za kwako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
Kuna nini hapa?
Hata usijali. Kuwa na amani mama, tuliza pumzi.
Marahaba. Yaani mbona nakosa amani? Kuna nini?
Amna mama, wala usiwe na wasiwasi. Taratibu tu. Yaani punguza wala usiwe na wasiwasi.
Punguza pressure mama. Samahani mama, mimi naitwa Ivan Oneseven, top content creator kutokea maabara ya mahusiano, na maabara ya mahusiano yenyewe ndo hapa tulipo. Ni sehemu ambapo tuna discuss mambo mbalimbali ya kimahusiano kwa lengo la kujenga na kuweka ukweli bayana katika jamii yetu. Sasa nilikuwa naomba nianze kukuuliza labda brother hapo unamfahamu, na kama unamfahamu unamfahamu vipi?
Namfahamu, ni mkwe wangu huyo.
Dada hapo?
Namfahamu pia, rafiki sana wa mwanangu.
Na huyu hapa?
Mwanangu huyo Sophie, mwanafunzi.
Mwanao kabisa na kumzaa?
Kabisa kabisa, mwanangu wa kumzaa.
Kwa hiyo wewe una watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili.
Ambaye ni huyu?
Ni huyu pamoja na Amina ambaye ndio mke wa huyu.
Na wote ni baba mmoja mama mmoja?
Wote baba mmoja mama mmoja.
Sawa. Niliambiwa kwamba miaka ya nyuma, sijajua ni miaka gani, ulikuwa unaishi maeneo ya Tandale, ni kweli?
Zamani sana. Zamani sana nilikuwa Tandale kule. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi kidogo mambo sio mabaya sana. Niko hapo Mbezi.
Sawa bana, mama yangu nimekuita hapa, kuna jambo linaendelea, sio dogo, ni kubwa sana, na sikutishi, ila ndo ukweli, chungu lakini ndo dawa. Sasa nilikuwa naomba ni brother hapa nimpe nafasi akuelezee kilichofanya tukutane hapa, na tumekuita tu ili kupata busara zako, maana wewe ni mtu mzima, ukiwepo hapa inakuwa ni nzuri kwetu sisi. Brother, karibu.
Asante mama. Kwanza nipende kusema samahani kwa kuchukua muda wako kuacha mambo yako na kuja kunisikiliza, lakini mwisho wa majibu yote haya wewe unaweza ukanipa majibu. Mama, mimi nitangulize radhi kwa sababu ni kitu ambacho kinautafuna moyo wangu tangu nimeingia kwenye hiki chumba. Kuna kitu mama, mimi nishawahi kukuficha?
Hapana.
Au tangu mimi nimeanza kuishi na binti yako kuna kitu ambacho mimi nimewahi kumfanyia kibaya binti yako?
Hapana, hakuna.
Haijai kutokea.
Hapana. Yaani haijawahi kutokea kwa kweli. Mimi naona ni amani, ndio maana hata mlivyonipigia simu kidogo nimeshtuka. Na mwenyewe Amina yuko wapi kwanza?
Amina sijaweza kumpigia simu, ila nimeona kwanza nikupigie wewe.
Niambie. Kuna nini?
Mama, mimi nataka tu tusiyafanye mambo yakawa makubwa katika mazungumzo. Natamani tuongee shortcut kwa sababu wewe tumekuita uwe suluhisho. Maana hadi kufika mahali hapa ilikuwa ni katika kufanya utatuzi baada ya kuwa mambo sasa yamekuwa wazi, siri iliyokuwa imejificha kuja kuwa wazi. Tuseme kila kitu kimeshaharibika. Kama leo hii watu tunaanza kushtakiana mbele ya media kama hivi, basi ni wazi kila kitu kinaenda kuharibika. Mkweo mimi ninatembea nikiwa najua nimevaa nguo, kumbe ni pouch.
Unanivuruga. Nini shida? Yaani unanifanya na hofu inazidi. Hebu niambie kuna nini?
Mama, hivi unadhibitisha kuwa wale watoto sio wa kwangu?
Wale wajukuu zangu?
Ndiyo mama.
Hapana. Kwa nini? Kwa nini umefikiria hivyo?
Mama, mimi naomba tu unielewe. Ninachokiongea ni kitu ambacho kiko wazi. Mimi ninapambana usiku na mchana, jua langu, mvua yangu, na kesha ofisini kwa sababu ya mke wangu na watoto, nikipigana na nikizipigania ndoto za shemeji yangu. Lakini pia leo hii hata wewe mama, sikudhalilishi, ila maisha kwa sasa yamebadilika baada ya kuwa tumeishi pamoja, kuiunganisha familia yangu mimi na ya kwako.
Anachosema ni kweli?
Ni kweli kabisa baba.
Naomba tu unisamehe kama nakudhalilisha. Hata mimi sikutegemea kama ya mambo yangefika mbele ya media.
Naomba tuniambie ukweli mamangu, kama kuna kitu nakijua. Ni kweli Amina amezaa na mwanaume mwingine tofauti na mimi?
Kwani mbona kama sielewi? Yaani paka mtoto amekuwa paka miaka 7 hiyo, leo unakuja kusema kuwa amezaa na mtu mwingine? Hapana bwana. Na nini, yani kitu gani ambacho umekifikiria sana mpaka kudhihirisha kwamba wale watoto sio wako? Kuna nini hapo katikati? Amina mwenyewe amekutamkia au
Yule kijana anaitwa nani?
Yule kijana anaitwa Ali. Unamfahamu Ali mama?
Unamfahamu Ali?
Ali gani?
Ali bodaboda wa Tandale, Ali wa Tandale, sijajua ni Tandale gani, ila maarufu sana kama boda mwelevu, ambaye kama mwaka mmoja nyuma alipata ajali mbaya ya gari maeneo ya Shekilango sijui, na ni wa Tandale, lakini yeye anadai unamfahamu vizuri, ni kweli?
Ni muda na kichwa chenyewe kina mambo mengi, sikumbuki kabisa, yani simkumbuki huyo mtu.
Kwani mama Tandale umehama lini?
Nimehama sasa hivi tunakaa miaka mingapi? Muda miaka 6.
Miaka 6 mama ndio umeshawasahau hadi watu.
Na utu uzima wangu kwa kweli sikumbuki.
Naomba nikuulize swali mama.
Ali.
Ulimforce Amina kunipenda mimi?
Hapana.
Ni kweli kwamba Amina alizaliwa akiwa na ujauzito tayari? Not kuzaliwa, samahani. Ni kweli kwamba Amina aliolewa na huyu jamaa akiwa na ujauzito tayari?
Hapana. Hapana.
Kwa ujauzito aliupata kwa huyu jamaa?
Ujauzito ameupata huko kwa huyo jamaa. Ujauzito wake wa kwanza, ujauzito wake wa pili, yuko kwa mumewe.
Kwa tuseme kwamba hata kama alikuwa kwangu, ina maana ule ujauzito lakini sio kwangu.
Sawa.
Kivipi sasa?
Au ngoja mama, samahani. Unajua kila mtoto anapozaliwa anakuwa na alama na mzazi ndo anakuwa anazijua zile alama za mtoto. Wewe unazijua alama za mwanao?
Kuna alama.
Hata moja tu.
Ndio, kuna alama naijua.
Kama inafaa unaweza kututajia, kama haifai tuambie haifai kutaja.
Ana alama sehemu ya mbavu hivi, alama nyeusi.
Ni hiyo hiyo moja.
Nyingine nitakuwa nimesahau, lakini hiyo ndio alama kubwa ninayoijua mimi.
Sasa kuna mtu ameitaja alama za Amina ambaye si mume wake, ikiwa alama zingine ni za asili kabisa. Yaani wewe hapo una kipi cha kusema kwenye hiyo?
Huyo aliyezitaja hizo alama wamekuwa wote au walikuwa wanaishi wote? Sijaelewa baba yangu, yaani mmenifumba sana.
Kuna kijana anadai kwamba ni miaka ya nyuma kidogo uliwahi kumpeleka polisi. Unamkumbuka?
Tandale. Namkumbuka.
Unamfahamu?
Ndio.
Huyo kijana ni kweli alikuwa na mahusiano na mwanao ya kimapenzi?
Kwenye mahusiano sijui, ila mimi niliona kama vile anapenda kuzengea zengea nyumbani kwangu, yaani anapenda kuzengea zengea watoto wangu. Kwa hiyo nilimuonya kwa muda mrefu sana. Nilivyoona hataki kunielewa, ikabidi nimpeke polisi. Lakini swala la mahusiano kwa kweli nilikuwa sijui kama wana mahusiano au la, ila mimi nilikuwa nakataa tu ile watoto wa kike kuzoeana sana na watoto wa kiume.
Maana yake watoto wa kike kuzoeana na watoto wa kiume ni kosa la kumpeleka mtu polisi.
Sasa kama mtoto hajielewi, kwa sababu sijamkataza mara moja, mara nawakuta vichochoroni wamesimama wanaongea na ninamkataza. Na yani ninamkataza. Siku moja nimemkimbiza kabisa na fimbo yule kaka, lakini bado akawa anaendelea. Sasa kama mtu unamkataza unamkataza haelewi, ikabidi nikamripoti polisi, maana niliona kabisa na anataka kuharibu future ya watoto wangu.
Sawa, unaweza ukaendelea brother.
Basi naomba waitwe.
Kina nani? Amina. Amina.
Mama, mimi nadhani wewe mama ni mtu mzima, si ndio mama yangu?
Ndiyo, mimi mtu mzima.
Unaonaje tu mama yangu, kama kuna ukweli kwenye hii haya yanazungumzika, tungewekana tu wazi kuliko hivi mara aende mara arudi. Uone mama kama tunapoteza muda mama yangu.
Mama, nakuheshimu sana mamangu. Mama,
Ni kweli kwamba huyu thamani yake katika familia yako ni kwa sababu tu ana chochote kitu,
Ukweli upo.
kwamba kwa sababu ana chochote kitu.
Hata kama angekuwa hana chochote kitu, lakini ni mkwe wangu, ni mume wa mwanangu, tena mwanangu wa kwanza kabisa, firstborn.
Ni kweli kwamba huyo kijana wa Tandale ulimfukuza au ulimkataa kwa sababu alikuwa hana pesa au hana kipato?
Yaani yule nilimfukuza kwa sababu kwanza sidhani kama alikuwa na malengo mazuri na watoto wangu, kwa sababu alikuwa amewazoea sana, yani amezoea sana. Kwa hiyo niliona kabisa moja kwa moja ataniharibia watoto, alafu ye mwenyewe kwanza yupo yupo tu. Hivi alikuwa anafanya kazi gani yule? Unaona? Boda boda.
Kwani mama, bodaboda sio mtu, bodaboda sio mtu, bodaboda ndo vijana wengi ambao wanatengeneza kipato rasmi, wanatengeneza kipato cha halali ambacho kinakimu maisha. Unamkuta bodaboda mwingine ana familia kubwa mama. Leo unakaa hapo unadharau bodaboda.
Sikuwa nimelea watoto wangu waende wakaolewe na bodaboda.
Kwa hiyo unataka watoto wako leo na watu wanaojiweza, kwa hiyo ndio maana hata mkatumia hiyo mifumo.
Yani sikuhitaji watoto wangu waolewe na watu wa ovyo ovyo, yani niseme hivyo labda. Kwa hiyo mimi yule kijana nilivyoona, nilimuona kabisa hana malengo. Yani yupo yupo tu. Kwa ndio maana nilimkataa.
Sawa.
Mama, labda tu mimi cha kusema ni kwamba nakuheshimu kama mamangu wa kunizaa.
Ni kweli. Na mimi pia nakuheshimu kama mkwe wangu.
Na ukikumbuka kwamba mimi kwenye tumbo la mama yangu tumezaliwa wawili na tumebaki wawili, na wazazi wetu wameshafariki, nimebaki na wewe tu ndio mama.
Najua.
Lakini mama, kwa yote ninayoyafanya sipaswi kutendewa haya, kwa sababu kama unanificha hafu baadaye nikaja kujua, itaniumiza sana, itaniumiza. Natamani kama ungeniambia tu ukweli ili mambo yasiwe mengi.
Kwani mwanangu hapa unaona nimekuficha kitu gani? Yaani kitu gani unachohisi mimi mama yako nimekuficha?
Basi samahani kama nakosea. Manake wote hawa nimejaribu kuambia wazungumze tu ukweli, kwa sababu yule kijana sio kwamba ni kichaa,
Walete hao jamaa.
yaani yule sio ni kichaa ambaye labda anaweza kaja kuanza kufika na kuongea hivi.
Walete hao jamaa
Wanaonekana vijana wenye akili timamu tu.
Kaa hapa, brother, kaa pale. Brother, kaa hapa. Kaa hapa.
Marahaba, jambo.
Mama, huyu kijana hapa unamfahamu?
Si ndio huyu tunayemuongelea huyu bodaboda? Ali wa Tandale. Kama chakula kula ushibe. Sina shida na salamu yako.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.